Pia. Watoza ushuru vile vile. Na majenzi hawataki tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba utulivu kwa heshima ya mzee amelala, Mzee Eliud Marende. Miaka 95 ni ushindi mkubwa. Ni ushindi, si ushindi? Kama ni ushindi tumshangilie kwa makofi kabisa, because he has lived a full life. And I think it's Paul who would have said, I fought the good fight, I finished the race and kept the faith. Na akatupa kijana Spika Marende. Kwa hivyo tumekuja kumwenzi huyu mzee na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Spika Marende amepata sifa na yeye mwenyewe kwa maombolezi yake ametaja vile kama sio baba huyo, na ukiangalia program hiyo, uangalie hiyo picha mzuri, utaona Mzee Marende alijizaa kwa huyu spika. Yaani huyo hakuja na mama yake, si ni kweli? Ni ukoo hiyo kabisa. And that's why he feels strongly about this matter. And my brother, we have come. We have come, however small, in our little way, for you to know your friends. My own wife kutambua sana familia yote. Kwa hivyo, we are one big family ya Kenya. Na huku Luanda, Vihiga County, tuwapongezeni sana Bishop ambaye amestaafu kwa kutuweka akili zetu pamoja, na vile Biblia inavyosema, ukiona hizo nywele nyeupe ni akili nyingi sana na experience. Wanakwaya, asanteni kwa uadilifu kuhakikisha kwamba mzee ambaye amepumzika anapata heshima yake. Kwa hivyo tuomba radhi sana, tuomba radhi kwa makosa yote yale ambayo pengine tumeyafanya kwa mazungumzo na hata kwa mafikira, lakini hii ndiyo hali ya nchi yetu wakati huu, nchi ambayo ina taharuki, lakini tujipe moyo, tupige hata moyo zetu, tujipige konde, as they say, kwa sababu duniani kote kuna mabadiliko. Hewa ya mabadiliko inabishabisha hata hapa kwetu. Kuna kijana mmoja ametoka mbali, na ingawaje sio tabia watoto wadogo kuwazika wazazi openly, nataka Kamau wa Gen Z akuje hapa. Nimeona anasinzia huyo mtoto Gen Z, on behalf of the young people, kuja tu hapa. Wale watoto ambao wametajwa hapa ambao waliuawa kwa sababu ya kufanya haki yao kia maandamano. Kufanya maandamano ni haki kikatiba ambayo zote tunaisifu katiba ya 2010. Huyu kijana ametoka all the way from Kiambu, sijui amefika hapa. Hebu inua tu mkono ama uje uonekane. Aonekane tu. Come over here. Kijana mdogo. Simama, jump. You can jump, sio?
Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Comrades power. Comrades power. Vijana ria. Vijana power. Sitaongea mengi. Familia ya speaker, very esteemed good person we met. Mourners, watu wa hapa Vihiga, mbali sana, nimetembea mbali. Lakini acha niseme hivyo machache, makamu wa rais.
One, only one.
Hata sitachukua 30 seconds.
Thank you.
Usione simba amelala kadhani amenyeshewa. Bwana bariki.
Thank you. Thank you. Kijana Gen Z wana mambo yao, na hapa tukipumzisha mzee Eliud, naye tayari Hayuko hapa. Kile ambacho tuko nacho hapa ni mwili. Mzee ameenda. Kwa hivyo sisi tujijali sisi wenyewe. And I want that just give me 1 minute nikamilishe. Naomba tu utulivu kidogo kwa kona ile. Ile kona ni ya Zakayo ile. Hivi tunavyozungumza, vijana zaidi ya 72 wamelala, walipigwa risasi na polisi wakafa. Risasi ni ya serikali. Ambao wanafyatua risasi hawa ni wale ambao wameajiriwa na mali ya Kenya. In fact, ambao wanatoza ushuru ndio wananunua hizo bunduki na hizo risasi na kuwalipa mshahara askari wetu. Lakini tangu vijana waangushwe Kenya nzima na wale wengine wakashikwa kinyume na sheria, wanawekwa kwa boots ya magari. Hapa tunavyozungumza, wengine bado hawajajulikana mahali walipo. Nimesoma taarifa ya Inspector General wa Police akisema pengine wengine wao wanahofia kushikwa. Tangu vijana wafe, tangu Ruto abadilishe hiyo sheria ama withdraw na hata kuvunjilia mbali serikali yake, baraza la mawaziri, ni siku nyingi sana. Kama mtu alikuwa anajificha, jameni, mnataka tuamini Bwana Kanja kwamba ati watu bado wanajificha na wanajua haki yao ya kikatiba? Ni vizuri tuambiwe ukweli, kama watoto pia waliuawa kwa mikono ya polisi. Tunataka na sio Kenya, dunia nzima. Hata waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani, ambako juzi wamefanya maajabu yao, wakamchagua President Trump. Ni ile nasema hewa inabadilika kila mahali. Blinken amempigia Ruto simu akamwambia mambo ya kuchukua watu, kushika watu kiholela, ingawaje chini ya serikali ya Biden ambayo iko sasa hivi itakuwa mamlaka hadi tarehe 20 Januari. Biden atatoka kwa mamlaka, Trump atarudi kwa mamlaka. Wanamwambia hii tabia ya kushika Wakenya ovyo ovyo na kuwaweka korokoroni na wengine kuuawa kinyume ya sheria lazima ikome. Hawa ni watu wa nje, lakini sisi wenyewe wa Kenya tutasemaje? Wangapi wanasema hatutaki vijana wauawe tena? Wakiuawa, Ruto and his government will be held responsible. Wangapi wanakubaliana na maoni hayo? Wangapi wanasema tunataka tusikie polisi angalau wawili watatu wamekamatwa, wamepelekwa mbele ya mahakama kujibu utumiaji mbaya wa bunduki na risasi za Kenya. Kwa hivyo mambo hayo kabla yafanyike, we cannot take it for granted. Mimi nasema kwamba ndugu yangu Oparanya, namuita Omwami. Omwami waliingia kwa hiyo serikali ya broad based. Wakati aliitwa tulikuwa na yeye kwa ofisi yangu, akaniambia Mwami, angalia simu. Omwami, sitaongea ili nikuaibishe, lakini ulituacha ukisema ngoja niende ninarudi. Tangu Oparanya atoke nimempata hapa leo. Lakini rafiki yangu sana Oparanya, na mheshimu sana Oparanya, lakini usiwache nikamwambia ndugu yangu uliondoka bila taarifa. Ungerudi sasa nimeenda. Lakini namuelewa, naelewa hata shida ya baba mwenyewe aliyokuwa nayo, naelewa. Kwa hivyo ukiona kule ni kubaya Oparanya, uone vile watu wa Vihiga, Kakamega, Ingo yote wanaona hawataki ufisadi Kenya hii, wanataka uongozi bora, hawataki serikali ya kujipiga kifua. Ukiona ni kubaya, usikubali, usingojee kiumane, tuungane tuwapeleke nyumbani, si namna hiyo?
Lakini kwa sasa afanye hiyo kazi bora, hatuna ubaya, lakini sisi tumezoea kukaa ngumu kwa sababu ya wananchi hawa. Imesemekana mimi na wakati wa Kibaki 202 akaanza na kijana wa Malwa awamu ya kwanza wa Kibaki, na hapo katikati mzee Moody Awori ambaye is growing, is aging gracefully, anatoka pia Western Province, mzee tunamheshimu sana. Na mimi pia nikawa awamu ya 10, the 10th Vice President. Kama my brother Speaker Marende, I'm told you are the 10th edition of the speakership. There's something unique about the 10th. First of all, you don't get old and you don't get tired. Bado kuna energy kubwa sana ndugu yangu huyu Ken Marende. Tutafanya vile tunasaidiana, tumesaidiana hapa awali. Sometimes Ken, and I'm happy that none of us became speaker, alinisema umeniharibia, okay, I have to say it today. Ilikuwa ile tu tuone how do we manage this loss. Wizi huu wa Chebukati, how do we manage it? I'm quite sure if I had continued all the way to be the kupeana makaratasi kwa speaker ya Senate ningeshindwa. Wewe unaona vile ilienda. But God is God. Hatuwezi kufa moyo. Kwa hivyo tutajikakamua, tutafanya pota hapa tukimheshimu huyu mzee, we commit ourselves to friendship. Sasa imesemekana wazi hapa kuna shida kwa idara ya afya inaitwa SHA, SHIF, hatujui nini, yani wizi tupu. Kijana ambaye ameaga Khwisero, anakotoka rafiki yangu Barak Muluka hapa Khwisero, anaitwa Malik. Badala apatiwe matibabu yanayofaa chini ya NHIF akafa. Many Maliks wanakufa na hatuwezi kusikia. Kwa hivyo hatutakubali sisi. Ndio sema sisi wapinzani, wakati mmoja kumbukeni, tulikuwa One Kenya Alliance. Ilikuwa ni mimi Kalonzo Musyoka na Wiper, ilikuwa ni ndugu yangu Moses Masika Wetangula, rafiki yangu kabisa wa Ford Kenya. Alafu alikuwa Mudavadi, Musalia Mudavadi, tulikuwa mwita ma DVD wa ANC. Wao wakasalimu amri wakaenda kwa Ruto, nikabaki peke yangu. Ala alikuwa anabaki na mimi na Oparanya. Na sasa hey, unaona Oparanya. Lakini Oparanya nitamtafuta usiku, najua kwake nyumbani. Oparanya sitamwachilia. But I'm very happy for your senator. Senator kijana Osotsi, na kutolea heko. Na kutolea heko Osotsi, your deputy leader. Tumewahi kuzungumza na Osotsi, usikubali nchi iende mbaya ukiwa senator. Now we, as we speak here, tuko na Azimio la Umoja One Kenya. Party leader wetu ni President amestaafu Uhuru Kenyatta. Party leader huyo, I mean party chairman ni Uhuru Kenyatta. Party leader ni Raila Amolo Odinga. Hivi tunavyozungumza, mimi hata sina cheo kwa Azimio la Umoja, lakini nimeshikilia wenzangu angalau tudhibiti nchi, nchi isiende mbaya. Kwa hivyo mimi sitaenda njia ya rafiki zangu hawa, hata kama tutabaki wachache namna gani, hao ndio tutakomboa Kenya hii nao. Rafiki yangu mmoja amechaguliwa president wa Botswana, ameanzisha coalition inaitwa Umbrella. Kwanza umbrella ndio symbol ya Wiper. Amechaguliwa. Trump amechaguliwa kwa sababu kusema hataongeza ushuru. Botswana high cost of living, akachaguliwa kwa kura nyingi. Hata yule alikuwa anataka awamu ya pili kama Ruto alipata viti vitano peke yake. This was last week. Kwa hivyo hiyo hewa ya change, watu wetu wa Western Kenya, Kenya hii, Ingo, watu wa Mulembe, na wasii tushikamane na tusiwe tunasema tu juu ya kikundi hiki ama kikundi kile. Let us now, the church has also learned this lesson that we The remnant of the church can stand for what is truthful and what is just for the sake of this nation. Kwa hivyo nawasihi kila mmoja wetu, hebu angalieni elimu imeharibika. Mimi nikiwa waziri wa elimu, this is a true story. I was presiding over graduation ya Moi University, and we had now to allow Moi University ikubali Maseno University ianze. And I gave the example, if you don't allow Maseno to now become, waende waoe, there's such a thing katika mienendo yetu kama Waafrika, there's such a thing as if you don't get msichana umpatie, anaelope anaenda hata bila kulipiwa gharama. And that's how Maseno became a chartered public university. University ya Moi is on its knees. And I want to thank Mheshimiwa Powerso, mjumbe wenu hapa. Sio mambo ya juzi ama ile ya kusema la Zakayo ashuke. Even as recent as yesterday, Mheshimiwa Maungu alikuwa na wanakamati wakisema Moi University has to be saved. Na hii ni problem ya ukabila. Yule angekuwa vice chancellor wa Moi University anaitwa Professor Ayiro, akawekwa mwingine pale kiukabila. Ameharibu university, Moi University. And that's one of our best universities, complete with private investment kama ile ya Rivatex na wengine, lakini wanashinda kudhibiti hata elimu yetu. Kwa hivyo hawa jamaa, tuombe Mungu atuweke hai, tumwenzi mzee apumzike, ameenda kabla yetu. Waliosalia tushikamane, tuokoe Kenya yetu. Kwa hivyo mimi naona tu nikome hapo, niseme Jumatatu mimi na Eugene tunaenda kwa mahakama kupinga Adani. Adani tunampinga. You may not know this, kama wakili I have the right to make appearance, and this time I chose a senior counsel to lead the team ya kukataa na uwanja wetu wa ndege usiende na mtu anaitwa Adani, because hiyo ni respect ya Wakenya. Wafanyikazi wote wa Kenya wanaofanya Kenya Airports Authority na kwingineko wako katika hatari ya kutojua watafanya nini. So mimi naomba tu nikomeshe hapo na niwatakieni heri watu wa Vihiga County. Hata gavana wenu Ottichilo used to be my officer when I was a minister for environment. Ottichilo amesoma sana mambo hii ya remote sensing na mambo mengi haya. Yeah. So we will work together kila mahali. Mimi niko nyumbani, ngoja tu tuende tuseme pole kwa hiyo familia nyingine, na mturuhusu kwa heshima, kwa roho safi tuende na mkamilishe wale ambao hawajaongea, na Mungu alinde, Mungu awe pamoja nanyi. Bwana Yesu asiporudi, wakati mwingine kinaumana, Mungu anasema why don't you come? Kuna mwimbaji mmoja aliimba, Yesu kuja usitumane, kuja wewe mwenyewe. Mambo ni magumu, maisha ni magumu, but he is still God. Bwana Yesu asifiwe.
Basi